Yes, bwana, inaelezwa Zuchu na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli bumper to bumper. Nikizungumza bumper to bumper moja kwa moja naeleweka nini namaanisha, kwa sababu inaelezwa wawili hao hata leo hii wameweza kunaswa tena wakiwa out pamoja, kwa maana ya kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameona isiwe kesi weekend hii ni vyema akaweza kutoka na mpenzi wake huyo wakaenda kuburudisha nafsi, kwa maana ya kwamba kuweza kujipoza kwa namna moja ama nyingine. Sasa mahusiano yao yamezidi kutrend siku hadi siku, lakini pia vile vile yameendelea kushika headlines mbalimbali, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuweza kufuatilia nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini mwisho wa siku ukweli unabaki pale pale kwamba wawili hawa kwa sasa mahusiano yao yapo katika kiwango bora kabisa. Kiupande mwingine, ninapozungumzia kiwango bora na maanisha kweli kweli, kwa sababu jambo hili limezidi kuwa kubwa na watu wengi sana wanasema kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava anampenda Diamond, anampenda Zuchu, na ndio maana mambo yake yanazidi kunyooka, na Zuchu pia vile vile anaendelea kuonesha upendo wa hali ya juu kwa mwamba, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawatarajii kuweza kuona baina ya pande zote mbili, kwa sababu mambo yamezidi kuwa makubwa na yamezidi kuwafurahisha kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli mimi naweza nikasema kwa upande wangu jambo hili nalitazama in positive way, kwa sababu licha kwamba leo hii tunavyozungumza wawili hawa bado hawajaweza kufunga ndoa, lakini namna ambavyo wana behave kila mmoja anaonesha namna fulani kama anamhitaji mwenzake kweli kweli, na ndio maana unaweza ukaona mahusiano yao yanazidi kudumu siku hadi siku, ili kwamba bado hawajaweza kufunga ndoa. Lakini ndoa ni kitu ambacho inaonekana wazazi wao wanakipigia kelele au siku na mchana. Sasa mtoko ni namna ambavyo inaelezwa Zuchu ni mmoja wa watu ambao wanapenda sana kutoka, na imekuwa mara kadhaa tumekuwa tukiendelea kumuona Zuchu akiwa anatoka out hata na ndugu zake, dada zake, dada yake wa kazi, wadogo zake, amekuwa akiwachukua na kwenda nao out kwenda kurefresh, na si dhambi jamani. Hata kama wanakwambia Simba amekuwa na ratiba nyingi ambazo zinamfanya yeye asiweze kuwa mtokaji sana, lakini unaambiwa akiwa na Zuchu basi yeye atatoka tu out. Jambo hili hakuna kipingamizi chochote kile ambacho kitamfanya yeye asiweze kwenda out, kwa sababu Zuchu ambaye anampenda anapenda kwelikweli kuweza kutoka out. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine wawili hao wameweza kubambwa leo hii wakiwa out. Sasa sijajua wameelekea wapi, lakini mapapalazi moja kwa moja naamini kesho watatujia na wapi wawili hao waliweza kuelekea. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine huba linazidi kuonekana, huba linazidi kukolea, mapenzi yao si kificho tena, licha ya kwamba walikuwa wakijificha sana kwa muda mrefu, lakini inaonekana penzi limekuwa kikohozi, kila mmoja sasa anaamua kuweza kuonesha mapenzi yake dhahiri kwa mwenzake ili mambo yasiwe mengi sana. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.